Mtazamaji wa J5 TV, na tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mbungi imemalizika mechi kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club, na matokeo ni kwamba Yanga wameambulia kipigo cha goli 2-1 dhidi ya wenyeji wao ambao ni Azam FC. Na hapa nipo na shabiki wa klabu ya Mamelodi Sundowns, kama ambavyo natazama amevalia uzi wake kabisa. Na labda pengine tujue ni South Africa au ni Mbongo, itajulikana hapa hapa. Wala vipi?
Salama kabisa, mambo kwema kabisa.
Safi kama? Kumbe wa nyumbani kabisa.
Mimi Mswahili.
Nikashangaa jezi la Mamelodi, nikajua labda pengine kuna maspai washatumwa hapa kufanya mambo.
Nilikuwa naangalia mpinzani wetu.
Mpinzani wenu kafungwa mbili leo.
Nimemuona wa kawaida sana.
Kwa kawaida sana.
Ya, nafikiri wamepotea baada ya kumkosa Aucho. Kumpoteza pia Pacome mapema ile. Kwa hiyo wakawa kama wamedhoofika na Azam wakaamini kwamba wanaweza kupata chochote. Na walipowapiga la pili kweli Azam kilichobaki ni kumanage game. Wamefanya game management, poteza poteza muda kidogo. Dakika 90 zimeisha. Mashabiki wa Mamelodi tumefly.
Mashabiki wa Mamelodi mmefly.
Yes.
Au Mamelodi wa mchongo nyinyi?
Sisi mashabiki wa Mamelodi. Yeah. Hiyo ndio timu yangu mimi. Na hapa tunawasubiri. Hiyo tarehe ngapi? Tarehe 30?
30.
Shawaona wa kawaida sana.
Pengo la Pacome pengine limeonekana baada ya kumia.
Ya sana, maana pale katikati Azam walikuwa wanatembea mno. Ukiacha kujiangusha angusha na nini, lakini baada ya Pacome kutoka sijaona tena mtu wa kuwazuia Azam pale katikati. Na siku zote timu inacheza, ukicheza vizuri katikati unapata chochote. Kwa hiyo Azam wamestahili ushindi wa leo.
Mamelodi bila shaka wamefuatilia, lakini pia Yanga wamefuatilia vizuri. Kwa unavyotazama wanaweza akatoboa Yanga hapa kwa Mkapa au kufuzu kabisa kuelekea nusu finali kulingana na aina ya timu ambayo amepangiwa nayo.
Mamelodi timu kubwa na Yanga Afrika pia ni wakubwa, lakini wasiwasi wangu ni kwamba kama Aucho hatakuwa fit watapotea hapa. Wategemee nguvu ya mashabiki, lakini kama Aucho hatakuwa fit na pengine Pacome hatujui atapona lini, bado Yanga hawezi kutoboa hapa hapa nyumbani.
Lakini wakati mechi inaendelea hii kulikuwa na vita nyingine. Tayari sasa hivi Aziz Ki ana goli 13 na Faisal goli 13. Pengine hii vita unadhani hawa wanaweza kafaa kabisa kugombania kiatu cha mfungaji bora msimu huu?
Kwa nature ya ligi yetu ambayo haina mastriker wazuri, ya wanaweza kugombania mpaka mwisho, kwa sababu sioni striker wa kuwazidi magoli.
Wanaweza kufanya jambo. Ushindi huu wa Azam uliutegemea kwanza?
Nilitegemea game nzuri, ila Azam kushinda kwa jinsi ambavyo Yanga amekuwa na mfululizo wa ushindi hivi karibuni, nilikuwa sioni wakishinda, lakini nikasema ngoja niende uwanjani naweza kupata chochote. Nimefurahi kwa kweli.
Pamoja sana bwana.
Poa.